Mambo ni vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu yapo ambayo utaiona katika simu yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends ili zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide unatakiwa wewe kuzipata kama mtazamaji wetu pendwa. Lakini pia usisahau kama upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na leo bwana nataka nikuletee habari zinazohusiana na msanii kutoka hapa Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond ni mtu ambaye amefanikiwa sana katika kazi yake hii ya muziki, lakini licha ya mafanikio yake, lakini pia anaonekana ni kijana ambaye hajachoka wala hajaridhika na kile kitu ambacho amefanikiwa, bali anahitaji apate kingine zaidi, na ndio maana tunamuona Diamond bado hajakatishwa tamaa wala hajaridhika na kile kitu ambacho yupo nacho. Kama ni mtu mwingine ambaye angekuwa ameridhika na kile kitu ambacho amekipata, asingekuwa anaendelea kustruggle kufanya makolabo na watu wakubwa zaidi, asingekuwa na struggle na kufanya baadhi ya vitu vingi vizuri vizuri, lakini kwake yeye anaona ndio kwanza safari inaanza. Japokuwa kwa mbongo mtu angekuwa kama mtu mwingine angekuwa amepata mafanikio kama yale, angekuwa sasa hivi ana relax tu anafanya vitu, lakini sio ile ya kufanya awamu za kichwa sana, leo niende nikafanye muziki na mtu huyu, mwingine na mtu huyu. Lakini Diamond tunamuona ni mtu ambaye bado anaendelea kupambana kabisa katika kazi yake hii ya muziki. Lakini pia tusisahau Diamond ni mwanamume ambaye au ni msanii ambaye alibahatika kuzaa na baadhi ya mastaa wengi wengi sana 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 wakiwemo hapa Afrika, lakini wengine worldwide. Lakini pia tusisahau aliweza kubahatika kuzaa na msanii kutoka South Africa ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, na leo ameweza kufunguka kuhusiana na mahusiano yake yeye na mwanadada Zari, na kufunguka na kusema ya kwamba yeye na Zari kwa sasa hivi ni kama wazazi tu, licha ya kwamba Zari aliweza kuja hapa Tanzania, watu waliweza kusema mengi sana, wakasema Diamond na Zari wamerudiana, lakini hali kadhalika leo Diamond ameweza kufunguka na kusema ya kwamba yeye na Zari ni kitu na mzazi mwenza, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Lakini pia Diamond anasema ya kwamba shida yake yeye na Zari ni kwamba ni watu ambao kwa sasa hivi wanaelewana sana, na ndio maana watu wengi wanashindwa kuwatafsiri kwamba wapo vipi vipi, lakini ni kwamba mahusiano yao au maelewano yao hayahusiani na mapenzi, ni kuhusiana na malezi ya watoto wao, na hiyo ndio shida ambayo inawafanya Watanzania wengi wanasumbuka kuhusiana na Zari na Diamond. Na hivyo Diamond pia ameweza kufunguka na kusema ya kwamba kuzaa na Zari kwake hajutii, kwa sababu ni mwanamama ambaye anajielewa sana, na hicho ndio kitu ambacho anaweza kujivunia kwa Zari, na hiyo ndio shida ya Watanzania ambao wanashindwa kuelewa kwa nini Diamond na Zari wanapatana sana. Ni mwanamama ambaye anajielewa sana, na hiyo ndio sababu aliweza kuitoa Diamond ya kwamba yeye na Zari siku zote watabaki kuwa kama wazazi wema tu, lakini si wapenzi tena, na hajutii kuzaa na Zari kwa sababu yeye ni mwanadada ambaye anajielewa sana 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 kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye alibahatika kuwa naye. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba shida yake yeye na Zari ni kwamba kwa sasa hivi ni wazazi ambao wanaelewana sana, na ndio maana suala hilo baadhi ya mashabiki wao wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba wawili hawa wapo kimapenzi ama ni kwa ajili ya watoto tu, na kitu hicho ndio kitu ambacho Diamond amejaribu kukielezea kwamba wao yeye na Zari kwa sasa hivi ni walezi tu, bali si wapenzi. Hivyo wale watu ambao wanafikiria kwamba wao ni wapenzi wajaribu kuweka mawazo hayo pembeni, kwa sababu wao yeye na Zari sasa hivi ni kama walezi. Lakini pia Diamond ameweza kufunga na kusema kwamba hajutii kupata watoto na Zari, kwa sababu mwanadada Zari ni mwanadada ambaye anajielewa sana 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 kuliko baby mama yake yoyote ambaye alikuwa naye. Lakini pia ameweza kufunguka na kusema ya kwamba yeye na Zari kwa sasa hivi si wapenzi na hawatarajii kuwa wapenzi, kwa sababu kurudiana kwao wao ni kwa ajili ya watoto wao na kurudiana kwao si kwa ajili ya mapenzi.
Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kurudiana kwake yeye na Diamond si kwa ajili ya mapenzi, na Diamond hata afanye nini kwake yeye Zari hawezi kurudiana naye kwa sababu yule ni kama mzazi mwenzake na si mpenzi wake tena. Yeye ana mahusiano yake kama alivyosema, na Diamond pia kama ana mahusiano yake anatakiwa endelee na mahusiano yake na si kumwazia Zari tena, kwa sababu yeye kama yeye kwa sasa hivi hawezi kuwa na mahusiano tena na yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Diamond ama yule mzazi mwenzake, kwa sababu yeye kama anataka kumrudia kitu kama hicho bwana aweze kukifuta katika kichwa chake, kwa sababu yeye kuwa na mahusiano yake, kuwa na mawasiliano mazuri na yeye, kitu kilichomfanya awe na mawasiliano mazuri ni kwa ajili ya watoto wake, kuwafanya wawe na furaha, lakini si kwa ajili ya kumfanya Diamond aweze kurudi kwake kwa ajili ya mapenzi. Hivyo basi Zari ameweza kufunguka na kusema ya kwamba Diamond asije akawazia kitu kama hicho hata siku moja. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kitu anachotakiwa kufanya Diamond sasa hivi ni kubadilika na kuwa kama baba bora, sio bora baba. Lakini pia Zari anaendelea kutoa onyo kwa Diamond na kumwambia ya kwamba kitendo cha yeye kuwaleta watoto ama kitendo cha yeye kuwafanya watoto wawe karibu na baba yake kusimfanye Diamond awe na majivuno na kujiona kama tayari ameshampata Zari ama na kuona ya kwamba Zari anamshobokea Diamond. Kitu kama hicho aweze kukifuta katika akili yake, kwa sababu Zari si mwanamke wa aina hiyo. Na pia anaendelea kumpa onyo ya kwamba asitarajie kama yeye ataweza kurudi kwake kuwa kama mpenzi wake, bali yeye anafanya vile vitu ambavyo kwake anahisi atakuwa amewafurahisha watoto wake, lakini pia atakuwa amewafanyia watoto wake haki ya msingi zaidi kuliko kitu kingine chochote. Na pia anaendelea kusema ya kwamba Diamond asijipe majivuno na kujiona tayari ameshampata yeye, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye anajielewa sana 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 kuliko mwanamke mwingine yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba kwa sasa hivi yeye kama yeye ni mtu na mahusiano yake. Hivyo basi Diamond anachotakiwa kufanya sasa hivi aache masihara yake kabisa na asione kile kitendo cha yeye kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto, asione kama hicho ndo kitu ama ndio sababu kubwa ya kuweza kufanya yeye kiki, ya kuweza yeye kujiproud kuweza kufanya hivi. Kitendo cha kuwaleta watoto ni kwa ajili ya watoto wake kuwafanya wawe na furaha, lakini pia ni haki ya msingi ya watoto kuwa karibu sana na baba yao kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia asione kama yeye ndo kashampata Zari, kwa sababu yeye ana mahusiano yake kwa sasa hivi. Hivyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Diamond sasa hivi ni kufanya heshima, waheshimiane, waweze kuwalea watoto wao vizuri. Lakini pia yale masuala ya kiki kama yeye anatakiwa sasa hivi abadilike, awe kama baba bora bali si bora baba. Lakini pia anaendelea kusisitiza kwamba amuheshimu na waheshimiane vizuri sana ili waweze kuwalea watoto wao katika mazingira mazuri zaidi. Hivyo basi unachotakiwa mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ni kutoa maoni kutokana na update zote hizo ambazo mie nimekuletea hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujipatia zile habari zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia ukumbuke ya kwamba maoni ni kitu muhimu sana kwako ili sisi tuweze kujua ni kitu gani ambacho wewe kama mtazamaji wetu unakihitaji.